Biashara yaani ni mzito sana, mzunguko wa biashara kusema kweli ni mdogo, kutokana na kodi. Ushafahamu? Kama ukiambiwa utoe mfano 40,000 kwa mwezi, ukiangalia ile hela we mwenyewe unauza ile biashara uipate, ila maana inakuwa ni vigumu sana. Ushanielewa? Kwa sababu ukifikiria we mwenyewe huna chochote unachokipata, na mwisho wa mwezi una lazima ukalipe kule, naambia hela utapatia. Na ukatu biashara ni mzunguko ni mdogo sana, hamna biashara mdogo sana. Mpaka mimi unaona najiwekea angalau ya kujiongezea maji, nauza juice, kwa sababu najua nini biashara ni ndogo, kwa sababu nikitegemea hichi sitoki. Na mimi nikiangalia nina familia na wazee na watoto wanasoma, nitafanya nini? Ina maana najiongezea kuweka angalau maji, juice, kupata ile angalau huku nikipata kidogo na kule mpata kidogo, niongezea ile mradi, tukifika mwisho wa mwezi nipeleke kule, nsikere na mimi nsikerwe na mimi nsikere, sawa.
Ukishatoka hapo hakuna tena mauzo. Unaona? Kupiga story tu madukani. Unaona? Sasa hicho kijio kama hujitahidi kwenda kutafuta shamba huko ukalima, basi amini hutoki kwenye maduka. Hutoki kabisa. Tupo tu. Unaona? Hiyo ndio biashara yetu tulivyo sie. Ni siku 3 au 4 Ramadhani. Tukishatoka hapo sie humu tunakuja tu tunasema tunakwenda baba kaenda kazini. Ukirudi labda umpata hiyo pesa ya samaki, lakini kwenye biashara hatuna. Si wengine misingi ndio imekufa kabisa, kama kile kiduka changu kile pale nakikimbia hasa kule sasa hivi. Naja huku kwa mwenzangu tutapiga story tu. Hicho cha kuuza sina sasa hivi. Huo msingi sina tena, nipo tu. Kwa hiyo changamoto ndio hizo. Kodi mtutizame vile viduka vyetu vidogo kwanza, uje muangalie bana huu. Hebu kiangalie hichi kiduka kwanza, huyu auza nini? Mpaka atoke hicho kinacholipwa shilingi ngapi? Kisha niangalie hapo na mie nitakuwa na moyo. Lakini ukija tu kiniambia huyu alipe shilingi 50,000. Kima ni hicho hicho, shaniua.
40,000 kwa siku, kwa kuweka maximum, useme uuze siku mbili, siku tatu hujauza, kwa kuweka maximum kwa siku uweke shilingi ngapi mfano, ili itoshe ifike hiyo 40,000, ili upate wewe, apate mwenye mlango, kwa sababu milango si ya kwangu, ushafahamu, wapate halmashauri, wapate watu wa usafi, upate we ambaye kuwa unafanya ile biashara, kwa sababu mzunguko wa biashara sasa hivi hata ukifika mwezi hutimizi 500,000 mwezi, lakini pia umeuza hiyo 500,000, msingi tuseme ni 350,000, 150,000 watakaigawanya mara ngapi? Ukitizama wewe una familia, mwenye mlango wataka 50,000, wewe wataka 40,000, zinakuwa ngapi? 90. Halmashauri tuseme wataka 25,000
Lakini si unalipa kwa mwaka katika taasisi yenyewe.
kwa mwaka, tunalipa 150,000 sisi hizo huko zote halmashauri 150,000, ina maana ni jambo hilo la 25,000.
Kwa upande wa ZRB unalipa.
Nalipa 40,000 nilikuwa nalipa, lakini kisha nikapunguziwa 30,000. Lakini pia juzi nilikuja tena, ushafahamu, kutokana na mazingira yalivyo magumu na hali yangu ya kimaisha, shehe alikuwa yupo, shehe huyo hapo ananijua, nikaja nikamwambia shehe, mimi kutokana na mazingira yangu sasa hivi ya maisha kulipa 30,000 ni ngumu, nilikuwa naomba kama zamani ilivyokuwa kwamba mtuwekee angalau 15,000 kwa mwezi au tulipe 50,000 kwa miezi mitatu, ushafahamu, ili tupate kupunguza kwamba angalau tupate maximum ya ile 500 kila siku.
Kiukweli ZRB imechagua mwezi huu wa Disemba kama ni mwezi wa kutoa shukurani na kupeleka furaha kwa wafanyabiashara wetu, walipa kodi wetu, ili na wao wajisikie ni wenye furaha. Leo tumetembelea wafanyabiashara mbalimbali katika mji huu wa Konde na kwa kweli tumesikiliza vilio vyao, ushauri wao, maoni, na kiukweli tumefikia pahala pazuri. Tumechukua baadhi ya changamoto zao zinazotokana na walipa kodi, nyingine zinatokana na uelewa mdogo. Tumechukua nafasi ya kuwaelimisha, lakini wameeleza Changamoto zao jinsi za viwango vya kodi ambavyo kwamba wanalipa wamewekewa. Kiukweli tumechukua zote na takriban wafanyabiashara wengi wa hapa Konde basi wamefurahi ujio wetu.